EATV ilifika ofisi ya afisa elimu mkoa wa Geita Arnold Msuya, naye akatoa maagizo kwa shule hiyo ili wanafunzi hao waweze kupata matokeo yao kwa haraka.
Pokea malalamiko kutoka wazazi wa wanafunzi waliosoma Geita Islamic kwamba walilipa ada na walipa ada ya mtihani, lakini matokeo ya watoto wao hayakutoka, matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Nimemwelekeza mwenye shule, mmiliki wa shule hiyo, ahakikishe kwamba ifikapo kesho tarehe 20 saa 4 kamili asubuhi analeta risiti ya malipo ya ada ya mtihani ya wanafunzi hao ili matokeo yao yatoke, kwa sababu kama mkuu wa shule alikusanya ada ya wazazi na akatoroka na fedha hizo, hilo sio jukumu la mzazi tena, ni jukumu la mwenye shule aliyeruhusu hela zikusanywe na zikae kwa mkuu wa shule mifukoni badala ya kulipa benki.
Kwa upande wake meneja wa shule hiyo Musa Mnyita anasema wazazi walikamilisha malipo hayo kutokana na changamoto ya mwalimu huyo kutolipa malipo hayo baraza la mitihani. Uongozi wa shule hiyo utawajibika kulipa malipo hayo.
Tukawa na mwenzangu tukafuatilia sasa kwa kina na kumhoji mwenyewe hadi ikafikia level mwenyewe akakiri, akasema bana, mimi zile hela nilikula, sikupeleka baraza la nini, sikulipia kwa baraza la mitihani, sikuwalipia wale wanafunzi. Baadaye sisi kama uongozi wa shule tukakaa tukajadili, kwa sababu wale wazazi ni wateja wetu na tumekaa na watoto wao muda wote, tuko hapa shuleni. Sawa. Maamuzi tuliofikia, tutawalipia wanafunzi wetu wote hela za mitihani I think leo, ili tutume slip ile baraza la mitihani kopi, ili matokeo yatoke.
Baadhi ya wazazi wa wanafunzi hao wanaelezea sababu iliyopelekea wao kwenda kudai matokeo hayo baada ya baraza la mitihani kutangaza matokeo hayo.
Lakini ninachoshangaa leo, mimi nina karibu siku ya 5 sijapata matokeo ya mtoto. Mpaka jana usiku tulijaribu kuangalia na mwanangu kwenye simu, matokeo hayapo, na nimejaribu kufuatilia kuongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alikuwa ananipa uhakika tu kwamba kuna tatizo kidogo limefuatiliwa, ameshaongea wizarani, lakini sijaona mafanikio yoyote. Kinachoniuma ni kwamba mpaka sasa hivi sijapata matokeo ya mtoto wangu Omari Khalifa, na sijapata matokeo ya mtoto wangu ambaye amefanya mtihani anaitwa Shani Khalifa. Mtihani alikuwa anafanya kuingia kutoka form 2 kwenda form 3.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.